Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Bupe anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kufungua vituo vingi zaidi vya kuuza gesi asilia? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Steve Byabato.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiachana na usambazaji wa gesi asilia kwa kutumia bomba la kusafirisha gesi Mtwara, Lindi, Pwani na Dar es Salaam, kuna vituo vitatu vya kukandamiza na kuuza gesi asilia nchini, yani compressed natural gas CNG stations, ambapo Dar es Salaam viko viwili na Mtwara kipo kimoja. Vituo viwili vinamilikiwa na wawekezaji binafsi na kimoja ni ubia wa serikali na sekta binafsi. Katika mwaka wa fedha 22/23 serikali imempata mkandarasi wa ujenzi wa vituo vitatu vya CNG na kazi hiyo itaanza kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha. Vile vile kituo kimoja kitajengwa na mwekezaji binafsi, yani Dangote, eneo la Mkuranga, Pwani. Aidha, serikali imeshatoa idhini kwa kampuni binafsi 20 kujenga vituo vya kujaza gesi katika magari. Kampuni hizo ziko katika hatua mbalimbali za kupata vibali vya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hatua nyingine, serikali imepanga kujenga vituo vya CNG katika bohari kuu za serikali za Dar es Salaam na Dodoma ili kuwezesha magari ya serikali na watu binafsi yanayoendelea kuunganishwa na mfumo wa kutumia gesi asilia kuweza kupata nishati hiyo. Taratibu za utekelezaji wa mradi huu zinakamilishwa serikalini ili utekelezaji uanze mara moja.
Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, serikali sasa ina mpango gani wa kuongeza kujenga vituo hivyo vya kuuza gesi asilia katika mikoa mingi Tanzania hususan mkoa wa Rukwa? Swali la pili, serikali sasa imejipangaje kupunguza bei ya vifaa vinavyotumika kurekebishia mfumo wa magari kwenye mfumo wa gari, kwenye mafuta na kwenye kiti ya kujazia gesi? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Bupe, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kwenye jibu la msingi kama nilivyosema, serikali imejipanga vipi kuongeza vituo vya kujaza CNG? Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari vibali kwa wakandarasi na wawekezaji 20 vimetolewa kwa ajili ya kuenda katika maeneo mbalimbali kuweza kuongeza wigo wa eneo hili. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kuvutia wawekezaji mbalimbali waje kuwekeza katika eneo hili la gesi asilia ambayo itakuwa inatumika katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo michakato hii inaendelea na serikali katika mwaka huu wa fedha itajenga hivyo vituo vyetu viwili ambayo tunaamini kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha vitaanza utekelezaji wake maeneo ya Mlimani City lakini na maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swali la pili, serikali inafanya nini kuhakikisha bei ya hizi zinazoitwa conversion kit zinapungua? Mojawapo ya kitu tunachokifanya Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahamasisha watu wengi wanaweza kuja katika biashara hii ya kutengeneza conversion kits waje. Biashara ikishakuwa na watu wengi wanaoshiriki, automatically ushawishi utakuwa ni mkubwa na gharama tunatarajia zitapungua. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumewaza namna ambayo tunaweza tukashirikiana na wenzetu wa wizara nyingine za kisekta, Wizara ya Fedha na wengine, kuona namna ya kuweka favor au waiver au punguzo la kodi kwenye vifaa hivi kwa wataalamu watakavyoshauri, ili tuone namna ambayo tunaweza tukapunguza gharama za hizi conversion kit ili kuweza kuvutia watu wengi zaidi kuingia katika eneo hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho, tayari vituo vinavyouza gesi vimeweka utaratibu wa kukopesha wale wanaokuwa na hizi magari wanaotaka kufanya conversion kit, wanawakopesha na wakuwa wanalipa kidogo kidogo kwa sharti la kwenda kuchukua gesi katika kituo chake. Hii zote ni mbinu za kuhakikisha kwamba gharama zinapungua na watumiaji wanaweza kupatikana kwa wingi. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Nancy Hassan Nyalusi, mbunge wa